Kwenye hii exclusive tumepata interview na Bwana Tadeo ambaye atakubali kutuelezea kila anapojaliwa kupata mtoto anapata mapacha. Lakini kingine ni kwamba kila mke wake anapojifungua anajifungua mapacha wawili au watatu, hawapungui, na mpaka sasa hivi wana watoto 11. Atatueleza ilikuwaje na labda pengine hali ya kimaisha imekaaje kwa upande wake, na labda pengine alishawahi kwenda kwenye hospitali kwa ajili ya kupata utaalamu, labda hii inakuwaje, kwa sababu sio mara nyingi sana huwa hii inatokea.
Naishi kwenye kata ya Mlieti na miaka 33. Naitwa Bahati Tadeo na miaka 33, nakaa kwenye kata ya Mlieti.
Okay, mara ya kwanza kabisa wakati unajaliwa kupata mtoto ilikuwaje?
Mara ya kwanza walizaliwa mapacha wawili. Mara ya kwanza niliwazana miaka 23.
Ehe, ikawaje?
Kazaliwa mapacha wawili. Mara ya pili wakazaliwa mapacha watatu. Mara ya tatu wakazaliwa mapacha watatu. Kaenda hospitali, mke akaenda hospitali akaweka njiti, lakini ikakuwa wanachukua pia ujauzito. Nikaenda kuongea na dokta mkuu kule hospitali ya mkoa, akaniambia mimi nifunge, mimi niweke njiti juu ya mwanamke, mimi nifunge. Wakanichoma sindano ya kuunguza mayai. Sasa nikilala naye zile mbegu achukue ujauzito. Kwa kuwa amekuwa watoto sasa wakakuwa wengi, wakakuwa wengi. Sasa na watoto 11 wamezaliwa mara nne, mara tatu mapacha, mara mbili wawili, wale mara tatu watatu watatu.
Kwa hiyo walikuambia labda sababu ni nini inayopelekea labda wewe kila unapojaliwa kupata watoto inakuwa ni mapacha
Dokta aliniambia mke hawezi kufunga kuzaa, mimi ndio mbegu zangu ndio zinasababisha yule mwanamke wangu anazaa mapacha. Ndio maana mimi wakafunga mimi, wakanipiga sindano ya kuunguza mayai.
mpaka sasa hivi au?
Mpaka saa hivi mwezi wa 12 ndio narudi kuchoma nyingine ya kuunguza pia mayai kwa kuita kwa inaisha. Nilichoma mwaka jana.
Okay, wewe hii hali unaichukuliaje? Kwa maana ya kwamba labda pengine unapata watoto wengi, huoni kwamba labda pengine ni bahati kwako?
Watoto wengi, lakini chakula inanisumbua, na watoto hapa nilipo na watoto zaidi ya wachache, wengine wako kwa watu wadau mwenye wananisaidia. Nikakaa nao watoto kwa kuwa mambo ya chakula ndio inanisumbua.
Okay mama, vipi kwa mara ya kwanza kabisa wakati unapata hawa watoto ilikuwaje? Kwanza na jina lako.
Mimi jina yangu naitwa Milia Nasuna kutoka Inteli Mlieti. Basi na mimi kwenda kujifungua mapacha ya kwanza, nijifungua mtoto wangu wa kwanza, wa daktari akasema subiri, kajifungua na mwingine wa pili. Hali basi ni Mungu amenitetea kwenda tena kupata mimba ya pili, nimejifungua mapacha watatu. Kwenda kujifungua mtoto wa kwanza, nesi amesema subiri kwanza, nimejifungua na mwingine wa pili, nesi ameniambia subiri kwanza, amejifungua tena mtoto wa tatu.
Dokta alisema ni mimi, alisema mimi nifunge kizazi kwa kuwa nikilala na mwanamke anazaa watoto watatu. Ndio akanichoma sindano ya kuunguza zile mbegu. Kwa hiyo nikilala na mwanamke zile mbegu hawezi kuchukua ujauzito.
Okay, ushawahi ni huyu mwanamke wako huyu huyu au kuna mwingine labda pengine ushawahi kumpa ujauzito wakazaliwa mapacha hawa hawa
Huyu mke wangu amezaa mara tatu watoto 8, watatu mara mbili na wawili, na mtu wa nje nilikutana naye mara mbili akazaa watoto watatu wa kiume. Ndio watoto 10 jumla, ndio watoto 11. Ndio wakazaliwa mapacha watatu wa kiume nje. Nilikutana na mwanamke mara mbili ndio akazaa watoto watatu wa kiume.
kwa mara moja tu?
Kwa mara moja, siku moja.
Yeye yuko wapi?
Yeye hayuko hapa, alikuwa huko Arusha akatoka huko akaenda kule Ngara. Ndio.
Na watoto wenyewe wako wapi?
Anakaa nao Ngara sasa hii nafikiria nikimaliza ujenzi ndio naweza nikarudisha watoto wangu Nikakaa nao watoto wote moja kwa moja, lakini saa hii sina sehemu ya kukaa, hao watoto wote naishi na yao chumba kimoja, sina sehemu ya kukaa.
Kwa hiyo kiujumla kabisa una watoto wangapi? Ukiachana na hao, huyu mwanamke umemuoa eh?
Huyu ni mke wangu wa ndoa, huyu ndiye ana watoto 8 mapacha.
Na hao wengine?
Hao wengine nilikutana naye, aliolewa mahali akakaa miaka 17 azai, wakamfukuza. Nilikutana naye mara moja, ndio akachukua ujauzito wa watoto watatu mapacha,
Kwa hiyo ni kwamba alikokuwa ni kwamba alikuwa anatuhumiwa kwamba azai, lakini ulipojaribu tu wewe akatoka watatu.
ndio akazaa watoto watatu wa kiume.
Sasa hii inakupa picha gani? Kwa maana ya kwamba ni jambo la tofauti sana kutokea kwenye maisha ya kawaida.
Ndio nipo na watoto hawa na watu pia kuongeza kunisaidia, mwenyekiti ni wananisaidia, ndio nakaa, ndio nategemea sasa nipambane kuomba msaada wanipe support ya kujenga, kwa kuwa chakula pia natumia chakula kingi kwa kila siku, mchana jioni tunatumia kilo 5 za mchele.
Kipi ambacho unaweza kumwambia rais, kwa maana ya kwamba kuna jambo ambalo lilizungumza kwamba kama una uwezo uzae tu kadri unavyoweza.
Mimi nimekuwa naomba, nilikuwa nina njaa, nikaenda kwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya akanipa kwanza chombo cha moto pikipiki, kukuwa naendesha natafuta chakula cha watoto, lakini ningelikuwa na uwezo wa kuzaa watoto 70 ningelikuwa na uwezo, lakini sina uwezo. Ndio nikakuwa naomba nikipata pia msaada na mimi nikakuwa nafanya kazi na uwezo wa kuzaa watoto 70, kwa kuwa watoto na wahitaji sana, lakini sina uwezo. Kwa hiyo naomba mzee kama anaweza kunisaidia sehemu pia ya kulima na uwezo wa kuzaa watoto 70 nikawatunza kama na sehemu ya kulima.
Umesikia eh? Wakati wewe unasema unataka kuwa na watoto wawili au watatu, yeye anakuambia ana mpango wa kuzaa watoto 70 kama uwezo wake utazidi kuendelea kuwa juu zaidi, kwa maana kwamba atapata kiwanja, ataweza kufanya biashara ambayo itamuingizia pesa, atakuwa na uwezo wa kuzaa watoto 70.
Na watoto 11, hata akitaka watoto 4 hata watatu nampa mimi. Hata akitaka kunitafuta nipate juu ya watoto na kunisaidia iko 0745 15 337 76. Iko 0745 15 3376.
Hii ni exclusive interview kutoka Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.